E bwana, ni habari ambazo zinahuzunisha sana kwa kuwa hatuko tumetegemea hili kutoka kwa Oga Obinna ambapo ameweza kuannounce divorce kati yake na Demu wa Facebook. Unajua watu wengi walikuwa wamedhania hii ndio couple ambayo huanga inawafurahisha, hii ndio dynamic duo, hawa ndio watu tu pekee kwenye ulingo tu wa mtandao wa kijamii ambao wanawafanya watabasamu, especially kupitia ile show ya kwao ya this particular duo ambayo ilikuwa inafahamika sana kama The Weekend. The Weekend what? Ilikuwa inaitwa Weekend what? Hata mimi nimesahau jina hilo show, but naweza sema ni show ambayo ilikuwa inanifurahisha. Ni show ambayo imefurahisha watu wengi because walikuwa wanategea hapo udaku wajue hii wiki mzima kulikuwa kunafanyika nini, but nimekuja kuona watu wengi wana take that particular advantage ili kupaint Demu wa Facebook vibaya, alafu wengine wana paint Oga Obinna vibaya. Nataka kuwajulisha hivi, both right now are doing well in life. Pahali Demu wa Facebook ako si mahali ambapo alikuwa mwaka uliopita. Jamani, unakumbuka wakipatana na Obinna, Demu wa Facebook alikuwa anateseka for sure. Mi nakumbuka zile show walikuwa wanafanya tu huku za online, wanafanyiwa interview akiwa na Justina Syokau, wanapayuka payuka, alafu jioni ikifika mtu anaenda zake, unampata jioni TikTok pale tap tap, nipate za unga za kitunguu za nyanya maembe, mambo kama hayo. Lakini sasa hivi Demu wa Facebook is a very big influencer. Ukiangalia ako na Instagram account ambayo hakuwa nayo. Watu walikuwa wanamjua tu kama comedian, hawakumjua kama influencer. Ni jambo moja kuwa comedian na ni jambo lingine kuwa influencer. Influencer ndio huanga wanapata pesa kwa kuwa because they are influencing such particular brands, wanawork na brands kadha wa kadhaa. Lakini comedian kazi yake ni kufurahisha watu and at the end of the day halipwi. Hivyo ndivyo iko. So chunga sana usikuwe comedian, lakini ukuwe comedian influencer. Do you get me? Unaishika? Sa ilianzia hapa. Huyo mwanadada kwa jina Ayua akaingia pale kwa stage name yake Demu wa Facebook, akaweza kuanzisha show moja na Obinna, wakafanya mwezi wa kwanza, wa pili, na kwa ile contract, because lazima ukiwork na mtu mwingine uende hivyo hivyo tu, especially when you are working with a guy like Obinna, haezi kubali uingie kwa show unapiga tu kupiga. Lazima ufanye iwe contract, lazima hata yeye upate hela kadhaa because ile ni kazi. Walikuwa wanafanya wiki moja show moja inakatakatwa mara mbili, maybe saa zingine anarusha kipande kipande, lakini ilikuwa inadropiwa like 1 hour 20 minutes to 59 minutes, saa zingine wanafanya 45, na ni show ambayo ilifurahisha Wakenya for the longest. So kwa ile contract ambayo Demu wa Facebook aliweza kusign na Obinna ilikuwa ya 9 months, miezi 9. Miezi 9 kwa ile show. Na wakati miezi 9 iliisha, jamani, unajua miezi 9 ikifika mtoto kutoka tumboni haendelei kukaa pale kwenye tumboni, isipokuwa labda aye kuna hitilafu fulani, lazima atatoka na pale patarudi mtoto mwingine. The same thing happened. Contract yako ikiisha, huendelei kufanya hapo kazi, unajipatia wiki kadhaa, either usign contract nyingine au sikiza hapa, juu hapa ndipo huwa mnapotea, au uende zako. Na kwa ile contract walikuwa wamesign na Oga Obinna, of course, wakati hiyo miezi iliisha, hiyo miezi 9 iliisha, Demu wa Facebook hakupatiwa hata ile nafasi ya kusign contract tena. Obinna alimwambia, nimekutengenezea brand ya kwako, unaweza simama kwa miguu yako sasa. Sasa uko na nguvu, unajua hapa kule, na kama kuna mahali utaenda upate tatizo kwenye hii industry, we rudi hapa, hujafukuzwa. Mimi nitakuconnect Na kazi nyingine. Na iendapo tu niende nipatane na mtu ambaye anataka kukupa kazi, mimi sitakufanyia vibaya because hatuko pamoja. Mimi nitaendelea kukurushia kazi hadi uendelee kusimama vyema na Demu wa Facebook ikue a brand entity. You know, it is one thing being a brand and it is another thing being a brand entity. Do you get me? Brand entity ni kusema brand kubwa, brand ambao inaweza lea watu wengine. Mnanishika? Sasa Demu wa Facebook aliachwa akiwa brand entity because sasa hivi hako vibaya vile. Mtu aliingia hapa mtaa wa Nairobi bila gari, alikuwa tu anatembea tembea tu kama paka tu. Kama paka akitembeza paka. Oh, mimi sijasema hilo. If you know, you know. By the way, if you know that, you know. So, Demu wa Facebook ameendelea kufanya kazi na watu wengi wanajiuliza, na kama contract yake iliisha, nani alikuwa amepatia Oga Obinna ruhusa ya kuendelea kukatakata zile show alafu zinaendelea kurun kwa ile YouTube channel? Wacheni niwaambie hivi, ukiwa unafanya kazi on a digital platform alafu uondoke, kulingana na vile ulikuwa umesign ile deal, either ilikuwa urenew ama ukose kurenew, kama sio kampuni ya news, habari, ni kampuni ya entertainment, hiyo entertainment inafaa kupatiwa miezi 3. Hiyo miezi 3 ikiisha, zile video hazifai kupatikana pale tena. Kama ni za habari, habari hainanga shida. Ndio maana unaonanga kampuni kama SPM. SPM maybe mtu aende atoke SPM Buzz, zile video zake alikuwa amefanya interview, alikuwa ame-interview watu fulani, zitaendelea kucheza pale. But kama ni kampuni kama ambayo Mungai Eve na Director Trevor alikuwa amejenga, inafikia mahali zile video zikikaakaa lazima uzitoe because utaendelea kuharibu jina ya yule mtu, na anasema utaenda kumharibia aje zile video. Ule mtu ambaye alitoka pale alikuwa brand, so ameenda akafungua channel nyingine na ile jina tu, alafu kuna video zake zinaenda kucheza pale. Don't you see that? Sijui kama mnaelewa, lakini kama hamuelewi hiyo achaneni tu nayo. Hiyo ni ngumu kwenu kuelewa, hiyo ni ngumu. Wacha turudi kwa Oga Obinna na Demu wa Facebook. Hapo ndipo the juice iko. Oga Obinna alipatiwa miezi 3, na si ati walikuwa wamekosana, si ati alikuwa wamekosana na Demu wa FB ama anatishiwa utapelekwa koti ukikosa kufanya hivi. Ni kwa ile heshima akaona, because tushamalizana na Demu wa FB, si nitoe hizi video zake niziweke private. Hazikufutwa, ziliwekwa private unlisted. Private unlisted inamaanisha hivi, Demu wa Facebook akitaka kuziwatch ama akitaka kipande fulani cha ile video, ako na link ya hiyo channel because content yake iko hapo, so anaweza enda atoe hiyo video afanye venye anataka kufanya, na mambo itaendelea. Lakini wewe mtu wa kawaida kama huna link huwezi tazama ile video. So tuache kuharibia Oga Obinna jina tukisema aliweza kufuta zile video. Hakuzifuta, aliziweka private unlisted. Tumeshika hapo. Jambo lingine, Demu wa Facebook hakufutwa kazi. Hakufutwa kazi. Ni ile contract yake na Obinna ilifika mwisho. You know, in real life because walikuwa wanaitana baby baby baby. You know, hilo jina lilikuwa linaleta tashwishi sana kwenye industry. Na watu walikuwa wanadhania, by the way maybe wanakuanga wamemarry, but inaitangwa comedic marriage. Sijui kama mnashika, wakati mnafanya na mtu fulani kazi kwenye redio, kwenye televisheni, kama pale NTV kuna wengine wanajiita pacha, lakini wale hawajaoana. Sasa wale wanashinda wakiita kipenzi changu cha runinga, my wife on TV, mambo kama haya. But in real life hawajaoana.
The same thing that iko pale kwa mapacha wetu, hawa hata wao walikuwa on the same thing, hawakuwa wameoana, na ndivyo tunasemanga kuna kuanga na the divorce, yaani ile dynamic duo ili separate, si ile divorce ati ya kwenda kwa harusi unasema. So hiyo yote ni maelezea, so msikuja kubelieve zile story ambazo naona zikitembea tembea huku kwenye mitandao ya kijamii. Naona maybe someone anajaribu kuleta yale mambo kusema, oh, iko hivi sijui. Hiyo ni kuharibia hawa watu jina. Jamani, wanapendana, ni vipenzi vya watu, na naomba Wakenya muendelee kuwa support wote differently. Kila mtu ni brand ya kwake, na ikikuja kazi watakuja kufanya pamoja, ikikuja show nyingine maybe watakuja kufanya kazi pamoja. So tusiwaharibie jina, tusiwachomee. Mambo iko hivyo, watu wangu hapa. Jina langu ni Anthony Njenga na nimewajulisha kila kitu ambacho mlikuwa mnafaa kujua kwa nini walitengana. Walitengana because contract iliisha. Were they involved in any physical thing pale on the thing? Hakuna. It is not what you think about. Nyinyi huenda mnafikiria mambo zingine hazifai kusemwa tu hewani. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trend mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, kesho pia ni siku. Bye bye, tuonane.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day different story.